Viongozi wa dini zote Tanzania wametakiwa kuwahasa waumini wao kujizuia kutumia imani zao za dini kwa malengo ya kujinufaisha kisiasa ili kuepusha kuingiza taifa kwenye migogoro isiyokuwa na tija. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iliyopo Mbweni, Zanzibar, naibu msajili wa vyama vya siasa Tanzania Mohamed Ali Ahmed amewataka Wazanzibari na Watanzania kutii sheria bila kushurutishwa, wasikubali kudanganywa na viongozi wa siasa, kwani sheria itawachukulia hatua kali.
Ofisi ya Msajili inatoa angalizo kwa vyama vyote vya siasa hapa nchini, wakiwemo wanachama na mashabiki wa vyama hivyo, kwa Ofisi ya Msajili ya Vyama vya Siasa Tanzania katika kutekeleza majukumu yake ya kuona siasa za kistaarabu, za kimaendeleo na zinazodumisha amani na umoja wa taifa hili zinatawala katika medani ya siasa vyama vingi. Ofisi ya Msajili wa Vyama haitasita kuchukua hatua stahiki kwa chama chochote kile ama mwanachama yoyote yule atakayekiuka sheria za nchi, hasa zile zinazosimamia vyama vya siasa, bila ya kujali ukubwa wa chama, umaarufu wa chama hicho, umaarufu wa mwanachama au nafasi ya mwanachama katika chama chake. Nichukue fursa hii kuwaasa Wazanzibari wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kutii sheria za nchi ikiwamo sheria ya vyama vya siasa. Msikubali kudanganywa na kiongozi au mwanachama yoyote wa chama cha siasa katika kuvunja sheria, kwani mbali na chama kuadhibiwa, endapo mwanachama akivunja sheria anaweza kuchukuliwa hatua yeye binafsi. Nachukua fursa hii pia kuwaomba viongozi wa dini zote hapa nchini kuwaasa waumini wao kujizuia kutumia imani zao za dini kwa malengo ya kujinufaisha kisiasa ili kuepusha kuliingiza taifa letu kwenye mgawanyiko na migogoro isiyo na tija. Masuala ya kutumia dini ama ukabila katika harakati za kisiasa katika taifa letu la Tanzania halijawahi kupewa nafasi na waanzilishi wa taifa hili marehemu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu marehemu mzee Abeid Amani Karume. Hivyo basi, ofisi ya msajili wa vyama itahakikisha kuwa masuala hayo hayatapewa nafasi katika zama hizi, na endapo chama au mwanachama ama hata shabiki wa chama chochote atakajihusisha na vitendo hivyo, basi ofisi ya msajili itachukua hatua kali za kisheria dhidi ya chama hicho au mwanachama huyo.
Je, wale walioshiriki kuvunja sheria kwa kushusha bendera za CUF na kupandisha bendera za ACT pamoja na kuzichoma, hatua gani zitachukuliwa dhidi yao?
Taarifa ya mwanzo ya msajili ya tarehe 19 imetamka wazi kwamba vitendo vyote hivi vinaendelea kufanyiwa kazi ili tuone hatua za kisheria zinachukuliwa. Hakuna uhalifu utakaoachiwa upite, na hasa uhalifu wenyewe tukizungumzia wa kisiasa. Siasa ni eneo nyeti kabisa katika kila taifa. Kuwekwa kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hakukaa kimchezo mchezo au kumfurahisha mtu. Kumewekwa kwa mantiki mazima ya kusimamia maslahi ya taifa hili linakoelekea. Kwa hiyo yote atakayevunja sheria ahakikishe mkono wa sheria utamfikia. Kwa hiyo swala hilo, ndugu mwandishi, nikuthibitishie kama nilivyokwisha kuambia kwamba tunalifanyia kazi na hatua stahiki zitafuatwa kwa kila aliyeshiriki kuvunja sheria. Swala la majengo ni swala la umiliki wa mali pia. Kila chama kinatakiwa kuorodhesha mali ilizonazo kwa msajili wa vyama. Na sasa hivi tunalifanyia kazi hilo kujua, je, mali zipi zilikuwa zinamilikiwa na CUF na mali zipi ziliorodheshwa kama za watu binafsi. Zikiwa binafsi hatuna haja ya kuorodhesha, lakini zile za CUF lazima zitakuwa ziliorodheshwa. Kwa hiyo utaratibu pia utaangaliwa kama ulitumika utaratibu ama utaratibu haukutumika. Na ikikutikana kwamba kuna ubadhirifu ambao umefanyika katika mali ambazo za chama cha mwanzo cha CUF, kwa sababu tuliona huko watu walikuwa wanatoka na TV, wanatoka sijui na makompyuta, ule uholela haturuhusu katika vyama vya siasa. Zile vurugu haturuhusu katika vyama vya siasa. Tunataka siasa za kistaarabu, hata kama watu wanaachana kwenye siasa, basi wanaachana kistaarabu. Tumeshuhudia watu wakihama kwenye vyama. Tumeshuhudia watu wazito kabisa wakihama ndani ya chama tawala CCM. Hatukuona vitendo ambavyo vimekuwa tukioneshwa katika hali hii iliyojitokeza hivi juzi. Kuna mtu mzito aliyehama kama Edward Lowassa. Kumetokea nini ndani ya chama? Walichoma bendera ya chama? Hawakuchoma. Kuna majengo ambayo yalibadilishwa? Hakuna. Kuna watu ambao hakuhama na Lowassa? Wako watu ambao walihama na Edward Lowassa.
Lakini kwa ustaarabu uliopo, uliotukuka na uliopea kisiasa, hatukuyaona haya. Kwa hiyo hatupendi tuyaone katika vyama vingine ambavyo ndivyo navyo tunavitegemea kesho vije kushika dola ya nchi hii. Hatupendi ustaarabu huu urithishwe katika vizazi vyetu.